Vinara wa muungano wa Kenya Kwanza wamepigia debe muungano wao katika kaunti ya Meru kwa siku ya pili mfululizo.
Mko na habari ya kwamba tutaunda serikali ingine?
Naibu Rais William Ruto na vinara wenzake Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walihutubia wananchi katika eneo bunge la Imenti Kaskazini na mjini Meru.
Tangu Bwana Kitendawili aingilie serikali yetu kwa mlango ya nyuma, wamekopa trilioni 7 ambaye hadi sasa hawajaeleza Wakenya hiyo pesa ilienda wapi.
Yeye mpaka wa leo hajui kwamba madeni yanatufinya. Anasema atatatua, ati Wakenya hawana shida. Huyu jamaa amelala.
Wandani wa Ruto wamesema uchaguzi wa Agosti 9 ni baina ya William Ruto na Raila Odinga, wala sio Rais Uhuru Kenyatta, na hivyo wamemtaka Raila ajitenge na umaarufu wa rais.
Wacha kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wewe mzee ya kitendawili, sisi ndio tunashindana na wewe. Sisi tunamjua Uhuru Kenyatta na tunajua mzee wa kitendawili. Ni kweli ama si kweli?
Wakati Uhuru anaenda nyumbani, hata Raila aende.
Pia wamesisitiza kuwa Raila Odinga ni mradi wa mabwenyenye wachache na ni wananchi tu ndio watakaoamua ni nani atakuwa rais wa tano wa Kenya.
Akiingia atakuwa anafurahisha wale waliomuweka. Na sisi kama Kenya Kwanza tunakuja kwa nyinyi wananchi, kwa sababu tunataka serikali ya wananchi.
Bwana Kiraitu, kuja tujiunge na Ruto. Usiende kwa mzee Azimio, kwa sababu ukienda kwa Raila utapakwa matope.
Ziara ya Ruto Mlima Kenya imeonekana kama ya kudhibiti hatua aliyopiga kisiasa, huku Rais Kenyatta akitarajiwa kufanya kikao cha Sagana na viongozi wa eneo hilo hapo Jumatano kabla ya kutoa mwelekeo wake wa kisiasa. Giverson Maina, K24, Nairobi.